Tambarare imekuwa ikitengwa, sasa ni wakati wa kuinuka. Mgombea wa ubunge kupitia CCM Enock Kola ametoa wito mzito kwa wajumbe wa chama katika kata za Kahe Mashariki na Kahe Magharibi, akisisitiza kwamba muda umefika wa maeneo ya tambarare kupewa kipaumbele cha maendeleo baada ya miaka mingi ya kutelekezwa. Katika kampeni ya Lala Salama iliyohudhuriwa na mamia ya wajumbe na wananchi, Kola alizungumza kwa sauti ya uchungu na matumaini, akisema kuwa hali ya kutelekezwa kwa kata hizo imeathiri kwa kiwango kikubwa ustawi wa watu wa tambarare. Tambarare imekuwa ikisahaulika mara nyingi, barabara zetu hazipitiki, kuna vijiji havina umeme wala maji safi, lakini kila wakati wa uchaguzi tunaahidiwa. Sasa ni wakati wetu, hatutaki ahadi, tunataka mwakilishi wa kweli bungeni, mtu anayefahamu hali yetu, alisema Kola.
Ndugu wajumbe wa kata pendwa ya Kahe Magharibi, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Wakina mama ng'ara! Kwa majina naitwa Enock Zadok Kola, natokea kata ya Mwika Kusini, lakini pia na makazi kata hii pendwa ya nyumbani ya Kaya Magharibi, kijiji cha Wawala. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kielimu mimi nina digrii mbili kwenye masuala ya kusimamia biashara na fedha. Mimi ni mfanyabiashara na ni mkandarasi mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10 kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, maji na umeme. Ndugu zangu, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuweza kufika wote hapa tukiwa salama. Lakini pili, nichukue fursa hii kumshukuru chama changu pendwa chini ya kiongozi wetu hodari, mama yetu mpendwa, mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuniona mimi kijana wake ninafaa kuwa miongoni wa wagombea au watiania wa nafasi ya ubunge jimbo letu la Vunjo 2025. Mama Samia oye! Lakini tatu, niwashukuru nyie wajumbe wa kata hii ya nyumbani ya Kaya Magharibi kwa imani mlionikopesha mwaka 2020 na kura zenu kupelekea nishinde kura za maoni kwa kishindo. Kaya Magharibi oye! Japokuwa vijana wetu walikurudi, tumeendelea kuishi kama familia, tumekuwa pamoja kwenye msiba, tumekuwa pamoja kanisani, tumekuwa pamoja kila eneo la maendeleo, na wengi wenu mnafahamu hilo.